Mtazamaji wa Ayoma Media, tukauangazie mchezo wa marejeano wa klabu ya Young Africans ambaye tayari amesafiri kuelekea kule nchini South Africa kwenye mchezo wa marudiano kwenye kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Marumo Gallants, mchezo ambao anakwenda kutoa tathmini ya nani anakwenda kutoka katika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kumbuka tu Young Africans ndiye timu pekee kutoka Tanzania na ukanda huu wa CECAFA ambaye anawakilisha kwenye michuano hii ya kimataifa ikiwa ni kombe la shirikisho barani Afrika. Kwenye mchezo wa mkondo wa kwanza pale Benjamin Mkapa, Young Africans alifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-0 mbele ya Marumo Gallants. Lakini kumbuka Young Africans ndio timu pekee ambayo mpaka sasa inawakilisha nchi na kupeperusha bendera ya Tanzania. Lakini kingine ndiye bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara mara baada ya kufanikiwa kumfunga Dodoma Jiji goli 4-2. Rasmi akatangaza kuwa bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Karibu tuzungumze na Leonard Musikula atueleze tu nini kinakwenda kutokea na nini Young Africans wafanye katika mchezo huo. Naitwa Zaina Mohamed. Leonard, habari yako?
Salama, habari za siku?
Safi, mzima.
Mzima.
Long time Leonard.
Ni kweli ni long time kidogo. Nafikiri mambo ni mengi niliona wiki kadhaa zilizopita huko mlikuwa mmeenda Morocco, nafikiri mlipata kuongea na watu wa Morocco huko pengine.
Leonard, hata wewe sijategemea kabisa.
Hamna, jambo zuri, jambo zuri.
Shukran sana. Ni mchezo mwingine Young Africans wanakwenda kucheza sasa, lakini bila shaka unaamini confidence itakuwa imeongezeka, tayari unaenda kule ukiwa kama mabingwa wa ligi ya Tanzania.
Sana. Wanaenda wakiwa na picha kubwa sana. Wanaenda wakiwa tayari ni mabingwa, kwa hiyo hawana stress nyingine ambayo inawasumbua kichwani mwao. Kwa hiyo concentration, kwa maana umakini wa 100% upo kwenye game hiyo dhidi ya Marumo. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa upande wa Yanga kuanzia mashabiki, viongozi hadi wachezaji hakuna ambacho kinaisumbua akili kwa hivi sasa. Kwa hiyo milango yao ya fahamu yote imetarget game hiyo ya Marumo Gallants kuelekea katika mchezo wa nusu finali ili wakipata tiketi wacheze finali. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa upande wa umakini na concentration uko upande wao uko vizuri.
Tathmini ya mchezo huo, pengine kile ambacho kilitokea Benjamin Mkapa goli 2, lakini Marumo wanaonekana kuwa wapinzani wagumu kwenye mchezo wa kwanza.
Kuna mambo matano ambayo pengine kwangu nimejaribu kuyatazama kama ni miongoni mwa silaha kubwa kwa upande wa Yanga msimu huu, pengine kuchukua hata ubingwa wa kombe la shirikisho na hata kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu. Jambo la kwanza ni mafanikio makubwa na performance ya hali ya juu kwenye uwanja wa ugenini. Kwenye soka la Afrika ukiweza kucheza vizuri kwenye viwanja vya ugenini mahali popote sehemu yoyote, hauwezi kupata vikwazo cha kwenda katika hatua nyingine. Kwa mfano, Yanga anafuzu kwenda kombe la shirikisho hatua makundi aliipatia Tunisia akifunga klabu Africain, ni ugenini, si ndio? Yanga anaenda kucheza hatua makundi, alipoteza mchezo mmoja tu mbele ya US Monastir ugenini, lakini akatoka sare dhidi ya Real Bamako, akaenda akaifunga TP Mazembe kwenye uwanja wa kule Kongo. Kwa hivyo performance hiyo kwenye hatua ya makundi, kupoteza mchezo mmoja, kusare na kushinda mchezo mmoja kwenye hatua ya makundi, hiyo ni asilimia kubwa sana, almost 70% ya performance kwenye viwanja vya ugenini. Ukija kwenye hatua ya robo finali, good enough, na amefuzu akiwa na magoli mawili ambayo ameyapata wapi? Nigeria, uwanja ambao ulikuwa Rivers ambao alikuwa hajapoteza mechi yote akiwa nyumbani kwao. Kwa hivyo hiyo ni confidence kubwa na performance ya juu kwenye viwanja vya ugenini ni miongoni mwa sababu ambazo unaweza kaifanya Yanga msimu huu ikawa bora na ikawa tishio kwa kiasi kikubwa sana. Jambo la pili unaweza ukasema ni jinsi ambavyo wako well organized. Yaani kwa organized inamaanisha kwamba nje ya uwanja. Ili ufanikiwe vizuri soka la Afrika, hutakiwi kukurupuka. Unatakiwa uwe very organized kwa maana ya unaandaa vipi wachezaji wako, unaandaa vipi benchi la ufundi, unaandaa vipi wa viongozi pia, unaandaa vipi kwenye mechi za ugenini. Mara nyingi tumeona Yanga wakifika mapema ugenini, wakijiandaa vizuri, wakikaa sehemu sahihi, wakitengeneza mazingira yao vizuri. Kwa hiyo wako very organized kwa maana ya nje ya uwanja. Jambo jingine naweza kusema ni kwamba ambalo naweza kwenda kuwapa Yanga mafanikio msimu huu ni kuwa na wachezaji wenye quality. Hauwezi ukakimbia hiyo dhana. Yaani kama una wachezaji ambao wana quality ndani ya uwanja hauwezi ukafanikiwa. Yanga wamekuwa na quality kubwa sana hivi sasa. Yaani wamekuwa na quality ingia toka ndani ya uwanja hadi kwenye bench wako very quality kuanzia wachezaji hadi benchi la ufundi. Kwa hiyo ni miongoni mwa sababu nyingine. Lakini sababu nyingine unaweza kusema ni ukiweza kudominate soka la ndani katika bara la Afrika unafanikiwa kwenye soka la kimataifa. Kwa nini? Wakati ambao Yanga anaenda kwenye kombe la shirikisho, anaenda akiwa bingwa wa ligi kuu, sawa, akiwa unbeaten. Si umeelewa? Kwa tayari amedominate soka la ndani.
Simenipata. Anaenda kwenye hatua ya nusu finali akiwa bingwa tayari wa kombe la ligi kuu. Umenipata. Kwa hiyo ukiweza kudominate soka lako la ndani vizuri, wewe nje atakupa shida. Ndio maana utaona kina Mamelodi, kina Wydad Casablanca, kina Al Ahly kwanza wanaanza kufanya kwao vizuri kwanza kwao. Wanamalizana na kwao, then wanatoka nje. Hauwezi kuja malizana ndani, wanataka kutoka nje. Hicho kitu ni kigumu sana, ni mara chache sana kuona wakifanya hivyo. Kwa hivyo kwa upande wa Yanga kwa msimu huu, uwezo, matokeo mazuri na performance ya hali ya juu kwenye nyumbani kwao, kwa maana ligi ya ndani, inawafanya waondoke nayo hiyo mentality, winning mentality, waende nayo kwenye michezo ya kimataifa. Lakini sababu nyingine ya tano, nikimaliza sababu nyingine ya tano, naweza nikasema ni, unaweza ukasema 100% naweza nikaweka hivyo, ni Yanga kuwa na benchi la ufundi sahihi wakati sahihi. Yaani tutazungumza mambo mengi sana, lakini hatuwezi tukaacha kuzungumzia benchi la ufundi la Yanga. Matokeo ya mpira wa miguu kwa 80% yanachangiwa na benchi la ufundi, kwa maana ya kocha mkuu. Kocha atafanya sub, anaweza sub ambayo ataifanya inaweza kawa ni kamari kwake. Anaweza akaingia akapoteza mechi, anaweza akaingiza mtu akafanyaje? Akaenda kuleta goli. Magoli mangapi ambayo Yanga amefungwa ametoka benchi? Ni kwa maana hayo ni majukumu ya benchi la ufundi. Hata mechi ya juzi tumeona ya ligi, Yanga mpaka hivi sasa kafunga magoli 11 ametoka benchi ya ligi kuu. Magoli 11.
Magoli 11.
Yeah, ametoka benchi. Umenipata? Kwa hiyo ni benchi la ufundi ambalo kwanza limekuwa na uwezo wa kufanya majukumu yake sahihi. Kwa mfano, kusoma mchezo. Ndio kazi ya jukumu la benchi la ufundi. Kusoma mchezo, kutathmini mchezo wakati unaendelea. Kwa sababu kuchambua mchezo wakati mchezo umeisha ni jambo rahisi, lakini kuchambua mchezo wakati unaendelea, kujua eneo gani ambalo linapwaya kwa timu pinzani, kujua eneo gani ambalo linapwaya kwenye timu yangu, nikaboreshe wapi, nikaweke nani, jambo gumu sana kwa makocha wengi duniani. Kwa hivyo ukiweza kufanya substitution sahihi, ukiweza kusoma mchezo kwa kiasi sahihi, unapata matokeo. Kwa hiyo benchi la ufundi la Yanga ambalo linaongozwa na Nabi pamoja na Cedric Kaze limekuiva sana. Yaani unaweza kusema ni ndio sababu asilimia nyingi kwenda kuifanya Yanga kufanyaje kufika hatua hii, ikichagizwa pia kuwa na vitendea kazi bora kama kina Fiston Mayele, kina Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo ni Yanga ambayo yuko full package kwa sasa. Yaani mimi siwezi kuifumbia macho kwamba pengine labda niseme kwamba inaweza kuwa ndio imeishia hapa, ni ngumu. Sasa hivi nafikiri joto kubwa lipo kwa timu nyingi, timu ambazo zimebaki hizi nne zinatafakari Yanga. Yaani zinatafakari Yanga zinaifungaje Yanga. Kwa sababu nafikiri hata ASEC Mimosas wanaitazama Yanga, hata Pyramid nao wanaitazama Yanga. Yaani kwa maana kina USA Alger wanaitamana, ya wanaitangaza, wanaitazama Yanga. Kwa hivyo unaweza kusema msimu huu Yanga imekuwa very good. Mimi naiona kama ikifika finali atacheza naye basi anatakiwa awe makini sana. Ya, kuna uwezekano mkubwa kwa sababu dalili za mvua ni mawingu. Mawingu yameonekana kwa kiasi kikubwa sana, tena ya kutosheleza sana. Yaani uwezo ukasema ni mawingu ya machache, ni mawingu makubwa. Kufika katika hatua kama hii alafu unashinda ni jambo kubwa sana. Yeah.